Bwana Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na uzima ambao ametukirimia katika tena siku hii ya leo, siku yetu ya tatu ya semina yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ninaomba mtu ambaye amekuja kwa hizi siku mbili za kwanza mfululizo, ile Jumatano na jana Alhamisi, anyooshe mkono. Waliokuja, yani leo sio siku yako ya kwanza. Kama umewahi kupata nafasi ya kuja siku ya kwanza, siku ya pili jana, na leo umekuja siku ya tatu, naomba unyoshe mkono. Hisi ili nisije nikaonekana pendelea, ninaomba usimame utuambie kile ambacho umepata. Kaeni, yani usimame utuambie kwa faida ya wale ambao ndio, na uhakika hata hawa waliokuja leo notes zetu zinaeleweka tu vizuri, utafuatilia tu mwenyewe, unaweza ukayafanyia kazi kwa kadiri ya makusudi unayoyakusudia mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Naomba tuliitie tena jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunajitiisha tena chini ya uungu wako, yafanye ulioyakusudia katikati yetu, na neema yako itusaidie, Roho yako Mtakatifu atusaidie, na ukatutie katika kweli, kwa utukufu, uweza na mamlaka ya jina la Yesu, amen. Tuliishia kwenye sehemu inayosema hitaji kubwa lililo katika dunia sasa na katika maeneo mbalimbali ni watu waaminifu wenye akili. Eneo hilo Yusufu aliliingiza kwenye akili ya Farao kwamba jitafutie mtu mwenye akili utakayemweka juu ya mambo haya, kuna kitu atakifanya. Tukasema watu hao wakikabidhiwa majukumu kwa kule kuzitumia akili zao huonekana na kuidhihirisha tofauti katika maeneo mbalimbali. Tumeliona kwa Yusufu, akafikiri nini la kufanya wakati wa neema ya chakula na wakati unaokuja ambao ni wakati wa njaa, nini kifanyike? Paulo alizungumzia hilo juu ya matajiri wa ulimwengu wa sasa, na alikuwa analilenga kanisa kwamba wahakikishe wanaweka akiba, waweke akiba kwa ajili ya nyakati zijazo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwamba nafasi hiyo ambayo anawaachia kanisa, kwamba msijivune kwa ajili ya utajiri huo, utumieni vizuri utajiri wenu, lakini msisahau kuweka akiba kwa ajili ya wakati ujao. Haleluya na Mungu. Hilo ndilo ambalo tuliliona pale Yusufu alichofanya, na amefanya ni kama akainunua nchi nzima ya Misri kwa ajili ya Farao. Maana wa Misri walitumia fedha hiyo mpaka ikaisha, wakawa bado njaa inaendelea, ndio akaweka taratibu nyingine za kufanya. Huyo ni mtu mwenye akili alichokifanya, na mfalme yule alifaidika sana kwa kumtumia mtu huyu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo liko katika maisha ambayo Mungu ametupatia katika dunia hii, akili zako ni muhimu sana katika maisha yako wewe, mazingira ya maisha yako ulio nayo. Nataka nikwambie, yakiwa ni mabaya, utayaboresha au utayatatua na kuyafanya bora kwa kuzitumia akili zako. Na ninaweza nikasema hivyo ulivyo, iwe ni katika hali mbaya au iwe ni katika hali nzuri, akili zako ni mhusika. Kama ni katika hali mbaya, akili zako ni mhusika. Kama ni katika hali nzuri, akili zako ni mhusika. Maandiko yanasema nafasi Mungu huwapatia wote kwa nyakati zote, si wenye mbio wanaoshinda au walio hodari wanaoweza kushinda, bali wakati Na nafasi Mungu huwapatia wote. Unajiuliza katika Israeli kwamba Mungu anasema usimsahau maskini wako, mhitaji mwenzako, Myahudi mwenzako aliye katika uhitaji huo, umnyoshee mkono wako. Unajiuliza katika nchi inayomiminika maziwa na asali, kwa nini wawepo watu maskini katika nchi ya aina hiyo? Naam, ni maskini kwa sababu hawataki kuzitumia fursa zilizopo, na fursa zinatumika kwa kutumia akili. Kwa umaskini wao unasababishwa na kuto kuzitumia akili zao ipasavyo. Wanaziona fursa, wanaendekeza usingizi. Wanaziona fursa, wanaendekeza usengenyaji na majungu. Matokeo yake wanaingia katika umaskini. Haleluya kanisa. Ninaamini kabisa kwamba tutatoka wapya, kila mmoja katika namna yake. Tutatoka wapya, kila mmoja katika namna yake. Nataka tuendelee, tuingie katika eneo tunarudi kabisa kule kwenye bustani ya Eden. Hapo nataka tuangalie ni ipi sehemu ya akili ya Adam katika maisha ndani ya ile bustani ya Eden. Tuko kanisani, eh? Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 19 na mstari wa 20. Mwanzo sura ya 2 tunazungumza kitu gani? Ni tunazungumza kipimo na asili ya matumizi ya akili ya mtu. Kipimo na asili ya matumizi ya mtu, ya akili ya mtu. Danieli waliingizwa kwenye darasa, yeye na wale Wayahudi wenzake na baadhi ya Kaldayo. Nimeangalia ile sehemu walipokuwa wamemaliza, ni kama kozi yao, ni kama waliingizwa kwenye mtihani. Maandiko yanasema mfalme akawauliza maswali yanayohusianika na ufahamu, maswali ya ufahamu, yani swali ambalo linalenga kujua ufahamu alionao mtu. Maandiko yanasema Danieli akaonekana amewazidi wenzake mara 10 zaidi kwenye yale maswali ya ufahamu, ya kupima ufahamu wake jinsi ulivyo, akawa mbali zaidi. Kwa na Mungu naye kwenye ile bustani ya Eden ni kama alimpima Adam uwezo wake wa kufikiri na kutumia akili zake. Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 inasema hivi: Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Adam hakushirikishwa katika uumbaji wa hao wanyama. Mungu aliwaumba huko mwenyewe, akamletea Adam aone, hakuambiwa cha kufanya. Tuko kanisani? Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana kusaidia Adam aliyefanana naye. Siko huko, niko kwenye hii sehemu ya kwanza. Akawapa majina kila mnyama wa kufugwa. Mungu aliumba wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini, akawaleta wote kwa Adamu. Adamu hakuambiwa na Mungu hawa ni wa kufugwa, hawa ni wa mwituni. Adamu akaanza kuchambua ng'ombe, akamtofautisha ng'ombe na nyati, akamwita nyati nyati, ng'ombe akamwita ng'ombe. Hapo hilo sio tendo la kiroho, hilo ni tendo la kutumia akili kujua. Ndivyo kule kwetu sasa hivi kuna maisha yamebadilika.
Watu siku hizi wanajibatiza wenyewe, wanajipa majina wenyewe. Kule kwetu mama alivyokuwa anajifungua kule kwetu mama alivyokuwa anajifungua, sisi tumezaliwa kijijini, sio hospitali. Tumezaliwa ndani ya nyumba na mama yetu amezalishwa na wale wakunga wa asili. Kwa hiyo anapozaa mama wa kabila lile, zinakuwepo nyumba, kuna mahali anakaa mzee na huku wanakaa wanawake labda jikoni. Yule mtoto ile siku kitovu kikidondoka, wanakuwepo wa mama pale ndani jioni, mmoja anatoka anakwenda kule baba aliko, anamwambia ndiyo, umetuletea nani? Kwa hiyo baba anatoa jina kwamba huyo ni Francis. Sasa hii Francis ni majina ya kizungu, unapewa jina la asili la kilugha. Sasa hapo siwezi kulitaja. Haleluya. Anakuja huyo aliyezaliwa ni fulani, anapompa lile jina, lile jina kuna vitu limebeba. Haleluya. Kuna vitu limebeba. Adam akasema simba. Simba amebeba usimba wake wa wakati huo kwenye bustani ya Eden mpaka sasa. Ukimchukua simba na kwenda kumfuga kama mnyama wa kufugwa, nataka nikwambie, huwezi kuutoa usimba wake. Utampumbaza kwa wakati, utampumbaza kwa wakati. Kuna wakati ule usimba wake utainuka, atakutafuna. Kwa hiyo Adamu alipokuwa anatoa hayo majina, alijua kule ndani kabisa huyu amebeba nini. Tendo hili sio la kiroho, bali ninaweza kukiita ni kipimo cha matumizi ya akili ya Adamu. Mungu aone, amesema aone atafanya nini. Nikichukua hiki kiti, samahani, niwekee hiki kiti hapa. Niwekee. Naomba hiyo fimbo, naomba. Jina la Yesu barikiwe. Tukachukua hii fimbo, hii kiti, alafu tukaweka hivi, tukakaa pembeni. Nataka tupime uwezo wa wahudumu wa mahali hapa kwa kutumia akili zao, na naomba hilo begi, samahani, ili begi likawekwa hapa. Sasa huu sio mtihani kwa ajili ya washirika, huu ni mtihani kwa ajili ya wahudumu ambao ni mashemasi. Mashemasi ndio wanaojua taratibu za ibada zinatakiwa ziendeje, mpangilio wa viti kama vilivyowekwa. Kama mashemasi watakuja na kukuta hali iko kama hivi, halafu wasiulize swali kwa mhusika ambaye ni mchungaji, wakaendelea na ibada kama kawaida, tunajua akili zao haziko sawa. Tunapima akili zao kwa kuangalia watachukua hatua gani kwa jambo ambalo sio katika hali ya kawaida, kitu ambacho hakiko mahali pake pa kawaida. Anaweza asiwe na uwezo wa kuondoa akiogopa kwamba labda ni mchungaji, kuna kitu anataka kufanya. Sasa kwa sababu hajui kama ni mchungaji ameweka, ana kitu anataka kufanya, ampigie simu mchungaji, amuulize mchungaji, hapa kanisani kuna viti vimekaa katika hali ambayo sio ya kawaida, ni wewe unayehusika? Mchungaji akisema sio yeye, shemasi anakirudisha hiki kiti mahali pake. Unasikia? Anarudisha hiki kiti mahali pake.
Kupima uwezo wa akili ya mtu. Tunaweza tukachukua nguo za ndani za watoto tukaziweka sebuleni nyumbani, tukaziweka nguo hizo sebuleni. Habari ya hizo nguo kukaa sebuleni za watoto inawahusu wote kwenye hiyo nyumba, sio mama peke yake. Umesikia vizuri? Tukachukua nguo za ndani za watoto tukaziweka kwenye makochi pale nyumbani. Swala hilo la nguo za ndani za watoto kukaa sebuleni halimhusu mama peke yake, linamhusu kila mtu anayekaa kwenye hiyo nyumba. Akikuta kuna nguo za watoto ziko mahali sio pake, hana haja ya kuuliza hizi nguo hapa, azirudishe mahali pake. Ndani ya kanisa ni hivyo hivyo, tunazipima akili za watu kutegemeana na matukio tunayoyaleta ndani ya kanisa. Wanafanya nini kwa kutumia akili zao? Hapa tulipoweka hivi, mtu anaweza akafikiri ni ushirikina huu, ataanza kukemea kwa jina la Yesu shindwa, kwa jina la Yesu shindwa. Ashindwe nini? Kiti kimeshakaa hapo. Ashindwe nini? Ilikuwa ashindwe kabla hajaweka kiti hapa. Kama kiti kimekaa hapa, maana yake tayari umeshindwa. Unajikwaa afu unasema shindwa. Wewe umeshajikwaa, umeumiza kidole. Ashindwe nani? Akili, akili. Nilisema hivi viti hapa ninajua ni vya wazee ama viongozi ama watumishi kadhaa kule, tunajua, si ndio? Siku moja tumpokee mgeni, halafu hataki kukaa huku, anataka kwenda kukaa kule, mtafanya nini? Baadhi ya washirika wasema, basi shauri yake mwenyewe. Lakini kama ni shemasi hawezi kukubali hicho kitu. Shemasi hakubali kushindwa, kwa sababu amekabidhiwa ibada na kanisa kwamba kila kitu kiende kwenye mpangilio, watu wakae kwa mpangilio. Mtu anang'ang'ania kwenda kukaa kule wakati anajua kabisa ile sio nafasi yake. Hamna hapo, hatusemi kwamba ana tatizo la kiroho, hapo tunasema ana tatizo la akili. Haina haja ya kukemea huyo. Tunataka tuone matukio yanayoletwa mbele ya macho yako, ama alete Mungu ama alete shetani. Unachukua hatua gani? Unachukua hatua gani? Sasa Adam akiwa katika utimamu wa akili akajua la kufanya. Mungu hakumwambia wapi majina, aliwaleta aone atawahitaji. Akachambua katika wanyama hao wa porini na wa kufugwa, kila mmoja akampa jina lake. Hicho tunaweza kukiita ndicho kitendo cha kwanza cha matumizi ya akili za Adamu, na tunaiona hiyo tena wakati alipoumbwa Hawa na kuletwa mbele yake. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa kutoka kwa mwanamume. Wana wa Mungu, huo ndio ufunguo wa kwanza unaotakiwa uendelee kutumika katika maboresho na mazingira yote ya maisha ya mtu. Ni ufunguo wa kwanza wa jinsi ya kuzitumia akili unaotakiwa uendelee katika maboresho ya na mazingira yote ya maisha ya mtu. Mle ndani ya bustani ya Eden, usisahau, Mungu hakumjengea nyumba Adam katika bustani ya Eden. Kwa hiyo kwa asili ni kama Adam na wanyama walikuwa na maisha yanayofanana, labda tu kwa sababu huyu ni mtawala na hawa ni watawaliwa. Ikitokea changamoto ya mvua, tatizo linalomkabili simba ndio tatizo linalomkabili Adam. Ikitokea jua kali, hivyo hivyo, wote wana changamoto zinazofanana. Kama ni mvua, Wote chini ya miti. Adam pamoja na wanyama. Mungu hakushughulika na namna ambavyo anatakiwa afanye wakati jua likiwaka. Kila kitu amekiweka ndani ya akili yake. Baba yangu mzazi ni shuhuda alizotushuhudia yeye mwenyewe wakati anaoa. Wakati anaoa alikuwa anakaa kwenye nyumba ya manyasi. Siku moja ikanyesha mvua usiku, ile nyumba ikawa inavuja. Yeye na mke wake, sisi wakati hatujazaliwa bado. Kwa hiyo zile nyumba za manyasi zina tabia, mvua ikinyesha kama kuna kuvuja inachuruzika hapa chirrrr. Kwa hiyo akawa ananyanyua kitanda yeye na mke wake, wanakihamishia sehemu nyingine. Baada ya muda unashangaa hapa napo chirrrr. Usiku huo akatamka mbele ya mke wake, lazima ajenge nyumba ya bati. Sio nitaamka asubuhi nikatafute manyasi ya kuziba. Anataka atatue tatizo moja kwa moja. Alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo hospitali ambayo nimewambia ya wagonjwa wa akili. Alikuwa ni fundi kule. Asubuhi akaondoka akaenda zake kazini, akarudi na mabati. Kwenye kile kijiji Bishop ambapo tumeenda, mmekuja kumzika mama mchungaji. Bishop ndo aliongoza ibada kule ya kumzika mama mchungaji. Mzee ndio mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati. Na kujenga nyumba ya bati kule kwetu ujiandae. Ni mkoa wenye migogoro mingi. Ni mkoa wenye migogoro na changamoto nyingi. Alikaa akafikiri namna ya kutatua tatizo, akalitatua tatizo. Sisi tukazaliwa sio kwenye nyumba ya nyasi, tumezaliwa kwenye nyumba ya bati. Kwa hiyo mimi sina roho ya kuvunjiwa. Kama ni roho ya kuvunjiwa ni yeye avunjiwe roho ya kukaa kwenye nyumba ya manyasi. Haleluya kanisa. Tatizo linapokuja ni kipimo cha akili yako, unatakiwa ufanye nini? Ni kweli kuna eneo la kiroho, lakini asilimia kubwa matumizi ya akili. Asilimia kubwa maisha yetu, eneo la kiroho linachukua sehemu ndogo, eneo kubwa ni matumizi ya akili. Hata hizi semina, lengo kubwa ni kuboresha uwezo wa watu kiakili. Sawa kanisa? Sawa kanisa? Na kila mtu anazo, Mungu amempa kila mtu. Labda kama ni kichaa tu, tutaomba kukemea pepo la kichaa, halitoki kwenye hospitali ya vichaa. Maana sasa kama halitaki kutoka kiroho tufanye? Tumpeleke kwa wataalamu waliosomea taaluma ya ubongo wa mwanadamu unavyofanya kazi na namna ya kuweza kumfanya huyu mtu ashughulikiwe. Omba hataki, peleka kwenye vichaa. Na kama hujui hospitali niambie mimi, kule kwetu ipo. Anakaa kule, unalipa hela kidogo tu. Kwa nini auwe watu nyumbani wakati kuna hospitali kule Lutindi? Kuboresha. Sasa kuanzia hapo maisha ya mwanadamu au mtu, tusimtaje mwanadamu, tutaje mtu, yamepitia vipindi tofauti tofauti. Kila kizazi tunakiona jinsi ambavyo kinatumia akili zao kukabili hali yao. Tuna wenzetu walipinda kwenye kipindi ambacho ni cha kugundua moto, si ndio? Enzi za visu, mawe. Walikabili tatizo hili kwa njia gani? Walikabili tatizo la visu kwa njia gani? Walikabili tatizo la moto kwa njia gani? Wakafikiri, wakajua cha kufanya, kupekecha mpaka moto unatokea. Nyakati hizi tulizo nazo, wakati huu tulio nao, ameenda mbali sana mwanadamu, mtu ameenda mbali sana. Bwana Mungu ni akili.
Sasa hapa tulipo tunafaidi matumizi makubwa ya akili za mwanadamu. Hata hili jengo ni matumizi makubwa ya akili, na uhakika ni ya mwenye maono. Mwenye maono ya kanisa ni askofu, ni mchungaji, ndiye aliyekuwa ndani yake ana picha ya jengo analolitaka, kwa sababu ulipoingia hapa mlikuwa mnakaa kwenye maturubai, mahema. Yeye watu wanaona mahema, yeye alikuwa anaona jengo kubwa liko ndani yake, kwamba mvua inanyesha, mahema yanapigwa. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuja hapa, hata huku pembeni kulikuwa ni maturubai, wakati mvua upepo unapokuja ni mgogoro mkubwa. Pa, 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 pa. Lakini ile sio eneo la kukemea upepo shindwa. Upepo ushindwe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukosa utulivu kwenye ibada. Akakaa akafikiri, akaamua kuchukua hatua, kaita baraza lake, akaeleza anachokiona yeye. Vitu haviendi tambarare, inaweza ikatokea kidogo changamoto, kwa sababu wewe ndio unayeona, mwingine haoni. Unamshirikisha mtu aone kitu ambacho yeye hakioni. Kwa anaweza akakwambia hiyo tunaweza tukiacha bana baadaye kidogo, ni sawa, lakini anayeona anashikilia anachokiona kama ni chema. Kila mwaka nilipokuwa nakuja hapa nakuta tofauti. Mwaka huu nimekuta tofauti kubwa. Nilimwambia Bishop kana sio nikamwambia mko vizuri. Nikasema mko vizuri. Haya majengo nikamwambia Bishop tulikuzoea kuyaona Katoliki, Lutheran. Sasa ndani ya walokole. Haleluya. Anapokuja mtu hapa anaiona akili ya kiongozi wa kanisa. Kuboresha hatua baada ya hatua, kuboresha mazingira ya maisha. Sasa hivi teknolojia iliyopo ni matokeo ya matumizi makubwa ya akili za mtu fulani. Mawasiliano. Wakati wa ukoloni wa Mwingereza, kuna nchi ambazo walikuwa ni makoloni ya Uingereza. Kulikuwa na hii Tanganyika, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, huko kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Namibia, kule Ghana, Nigeria na nchi nyingine za Latin America, India huko Amerika yenyewe ya kaskazini. Ilikuwa mimi niliyeko hapa Tanganyika nikitaka kuongea na mtu aliyeko Nairobi, Kenya, lazima mawasiliano kwanza yaende mpaka London, London niunganishwe na Nairobi. Mwingereza ameweka kwamba mawasiliano yote kwenye makoloni yake yapitie hapo, ajue nini kinachoendelea kwenye mawasiliano. Sasa hivi hamna hiyo tena. Hiyo simu yako leo hapo mkononi, unaweza ukaongea na mtu yeyote yule aliye ndani ya dunia hii, mahali popote alipo. Watu wameenda mbali kwa kutumia akili, kwa kutumia akili mtu akakaa akafikiri namna gani ya kusolve eneo la mawasiliano. Usafiri, anga, nchi kavu, majini. Kwenye Daniel sura ya 10 mstari wa 4 anasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Watu wanafikiri hii hapa ninayotumia ni matokeo ya matumizi ya akili ya mtu fulani. Tuna hizi za waya, mtu akakaa akafikiri kwamba tunaweza tukawa na ambazo sio za waya, wireless. Yote yako hapa, sio ufunuo wa kufunuliwa na mababu na mizimu, hapana, ni akili.
Mwatibua eh? Pale nyumbani una TV, una radio, viangalie vile vitu pale ndani, sema haya ni matumizi ya akili ya mtu fulani. Mimi ya kwangu kazi yake ni nini? Wakati mama mchungaji anafariki, nasema mama mchungaji, baba yangu wakati anafariki mwaka 98, hii teknolojia ya simu ilikuwa haijaingia vizuri. Kwa hiyo alikuwa kwenye hospitali moja ya wilaya ya Korogwe pale mjini, tukachukua maiti asubuhi kupeleka kijijini kwetu. Tulipofika pale karibu na kijijini, na kuja kwenye eneo la mawasiliano, nikamtuma mdogo wangu mmoja, mtoto wa kaka yangu, namuita mtoto, aende kwenye vijiji ambako ndio shina la mzee alikotoka, ili akawaambie ndugu zake kwamba mzee Vincent amefariki. Kwa ikabidi atoke pale kijijini kwenda mpaka huko kama kilomita 4-5 hivi kwa mguu. Sasa tunatoka hapo tunaona jinsi ambavyo kuna maendeleo makubwa sana ya mawasiliano. Wakati anafariki mama mchungaji mwaka 2015, hatumtumi mtu kwa mguu tena. Ni simu tu. Si ndio? Ni simu tu kwamba hapa kuna tatizo hili. Ikajulikana Mwanza haraka, wakarusha kwenye mitandao. Mawasiliano yameenda kwa kasi kubwa. Haya mawasiliano yameenda kwa kasi kubwa mno mno. Yaani maana yake mwanadamu Mungu alimuumba katika namna hii. Akili yake ina uwezo wa kukabili changamoto yoyote ile na kuipatia ufumbuzi. Namna alivyoumbwa. Kila tunachokiona na kila tunachokitumia ni matokeo ya matumizi ya akili ya mtu fulani. Hata huu mpangilio hapa ni matokeo ya matumizi ya akili. Vyombo namna vilivyosetiwa, peleka hivi sauti. Wakati vinasetiwa, mtu mmoja anaenda kukaa kule nyuma, halafu vinawashwa. Unasikia vizuri? Anapimiwa usikivu wake, sio aliyekaa hapa. Anapimiwa usikivu aliye kule nyuma. Akili. Kwa sababu ya hali ya kiroho, kwa sababu tu najua mambo kwamba hii njia unayoenda huwezi kufika. Najua maisha yangu, najua ufahamu wangu, kwa hii njia hufiki. Kwa unatahadharishwa na mtu ambaye anajua mambo kwenye uhalisia wake, sio kwenye nadharia. Maandiko yanasema nitawapatia wachungaji watakaowachunga kwa maarifa na hadhari. Na mchungaji ana familia mbili. Anayo ile ya watoto wake mwenyewe aliyowazaa, na vile vile anayo ya washirika wake. Kwa hiyo anagawanya wakati mwingine rasilimali zake.
Anachukua sehemu ya rasilimali isaidie familia yake ya nyumbani na sehemu nyingine iboreshe mambo kanisani. Fedha yake inagawanywa mara mbili. Ana fedha ile ile ambayo inakuja mkononi mwake, anafikiria hapa kanisani kuna kitu fulani. Kwa hiyo naweza nikasema kwa lugha nyingine, mimi ni mchungaji sawa eh? Kwa lugha nyingine, hata kanisa linapaswa liwaheshimu watoto wa mchungaji, kwa sababu na wao wanakubali rasilimali zao zigawanywe, ziboreshe mazingira ya kanisa, waheshimiwe nao. Na ndio maana huko nyumbani hakuna migogoro kati ya mchungaji na familia yake, kwa sababu watoto amewaweka katika mazingira ya kujua Mungu ni nani kwenye maisha yao. Na hasa tunapoanza wakati mwingine kazi, hatutegemei fedha za washirika, kwa sababu watu wenyewe huna uhakika kama utawapata. Unatumia mali ya familia kwa sehemu kubwa zaidi, kubwa zaidi. Kwa hiyo ukifikia wakati maandiko yanasema ninyi ni kama mnayafaidi, maandiko yanasema msioyataabikia. Wengine wametaabika, wengine wanakula jasho lao. Hapa kanisani kuna tofauti ya watu. Kuna watu ambao mliingia hapa mlivyotoka Lumala, hao ni tofauti na watu walioingia mwaka huu. Walioingia mwaka huu, mambo yako vizuri. Wanaojua hapa palivyokuwa. Ilitokea kwenye Israeli kwamba wakati walipojenga hekalu la pili ile, nafikiri kukawa na makundi mawili. Kuna kundi ambalo halijui hekalu la kwanza na kuna kundi ambalo linajua hekalu la kwanza. Kwa hiyo pale kwenye kuliweka wakfu ile hekalu la pili, kukawa na watu wanalia na wengine wanashangilia. Wanaolia wanalikumbuka hekalu la kwanza lilivyokuwa, wakilinganisha na hilo, naona sio kitu. Ikabidi Mungu awatie nguvu kwamba utukufu wakati huu utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine hapa mnaweza mkawa na mpishano. Kuna mtu anaona walipoingia hapa, mwingine anaweza akasema kwamba amekaa tu hapa, kuna kinachofanyika. Walioingia hapa mwaka ule wanajua Mungu alichokifanya, wanajua vizuri zaidi, kwa sababu ndio wanaojua ni maturubai, ni mahema na kila kitu. Kwa maendeleo hayalinganishi na kanisa fulani. Maendeleo tunajiangalia tulikuwa wapi, sasa tuko wapi. Na ndani ya familia ni hivyo hivyo. Na katika kuzingatia heshima, narudia, heshima kwa watoto wa wachungaji, waheshimiwe, msione ni watu wa ovyo. Wamesababisha wachungaji wafanye kazi zao kwa utulivu. Kama nyumbani kuna mgogoro, watoto wanavutana na baba kwa ajili ya hela iliyopatikana, actually ile hela sio ya baba peke yake, si ukishaoa tayari ni ya familia. Poleni eh? Ukishaoa pesa yako ni ya familia. Hatuendeshi familia kiubabe, umesikia? Ni ya familia, nakubaliana. Nilijenga nyumba Morogoro wakati nafanya shughuli zangu Bukoba. Ile nyumba nikaweka nadhiri moyoni kwamba sitaipangisha, tutaitumia kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaofika mahali pale Morogoro na waende kwenye huduma ya kazi ya Mungu. Wakati huo mimi sio mchungaji, ni mfanya biashara, na mke wangu alikuwa anafanya kazi Wizara ya Ujenzi. Tulikuwa tunafanya kazi yote, lakini mimi nikaacha, yeye akaendelea na kazi. Kwa hiyo wakati tunaijenga ile nyumba, yeye anafanya kazi. Nikaweka nadhiri, nikaenda Bukoba pale, baba mkwe wangu alikuwa ni regional engineer wa mkoa wa Kagera, akanifanyia utaratibu unaotakiwa, nikawa mzabuni wa serikali mkoa wa Kagera. Haya, nikapata fedha nyingi, nikajenga nyumba Morogoro, nikaweka nadhiri kwamba ile nyumba hatutaikodisha, tutaishi wenyewe na watumishi wa Mungu watakao kuja. Baadaye kanisa ambalo tulikuwa tunafanya kazi nao wakaanzisha chuo cha Biblia pale Morogoro, wakaniomba, nikatoa sehemu ya ile nyumba wakaifanya kama hostel kwa Kwa ajili ya wanafunzi wa chuo cha Biblia. Wakakaa nao kama miaka 7. Baadaye tukaondoka Morogoro, tukahamia, sasa nimeingia kwenye utumishi, tukahamia Arusha. Siku moja mdogo wangu anaishi pale nyumbani, ni mwalimu, akaniambia, akamwambia mama mchungaji, lile eneo la nyumba yenu lilipo wakati ule vyuo Morogoro vinaongezeka kwa wingi sana, kwa nini msikodishe wanafunzi? Tunapakana na chuo kikuu cha Sokoine, baadhi ya wanafunzi wanatafuta vyumba mitaani. Unajua mama Mkanda alimwambia yule mdogo wangu, alimwambia sahau hicho kitu. Haya, tukaenda, mama Mkanda akafariki, tukanunua kiwanja cha Arusha. Bishop, kile kiwanja tumenunua shilingi milioni 125. Amina. Tukachangishana, watu wengi wakakimbia kanisa. Kwa nina uzoefu wa kujua wakati wa shughuli za ujenzi kuna watu wanaishia, hamna shida, wacha waende, watarudi tukimaliza kazi. Watu wengi wakaondoka, tukalipa milioni 59. Tukaongea na ile eneo lilikuwa la mama mmoja wa Kimasai, alipewa urithi na baba yake. Usisahau, nataka nirudi kwenye watoto wa mchungaji. Kwa hiyo tukachangishana pale kanisani, tukakopa hela kwa shirika ili tulipe kule deni, tubaki na deni la ndani. Ndani tukabaki na deni baada ya kumaliza kwenda kule mbele, mambo hayaendi. Nilikuwa na gari ile Prado, nikaitoa sadaka, ikauzwa, ikamalizia lile deni la kanisa. Lakini sasa tukaona madeni ya ndani, fedha tulizokopa kwa shirika shilingi milioni 23. Nataka niwaambie hivi, washirika wanapokopesha kanisa fedha, wanamkopesha mchungaji. Ane, hilo ni deni la mchungaji, nataka niwaambie, kwa sababu mshirika, ndio maana na haya mabenki hayakopeshi makanisa, wanakopesha kama kanisa lina mradi, huo mradi ndio unaopewa fedha. Hawawezi kukopesha kanisa kwa sababu wanajua leo mpo, kesho hampo. Unategemea Jumapili tukusanye rejesho, hakuna anayeonekana kanisani. Kwa hiyo washirika wakitoa fedha yao, hiyo ni mchungaji amepewa deni hilo. Sasa unahubiri madhabahuni kwa watu ambao wanadai kanisa. Kipindi sasa ikawa ni hali ngumu, laki hatukusanyi, watu wamekusanya mpaka yani imeisha. Nikamwambia msiwe na wasiwasi. Mtoto wangu mmoja akasema, mzee, ile nyumba ya Morogoro ni nadhiri ya maisha yote. Nikamwambia ndio. Sasa tufanyeje? Nikasema mkitaka ibomoeni mjenge yenu. Akasema da, ni ngumu. Okay. Tukakaa sasa tunazungumza nao watu wazima. Sasa tufanyeje? Mmoja akasema tuiuze, maana kwa sasa hivi haitusaidii, haimsaidii hata Mungu. Maana siwezi kumlazimisha yule mdogo wangu kule Morogoro kwamba pokea wageni au habari ya kupokea wageni ni ya kwangu, sio yake. Nikasema sawa. Tukaingiza sokoni, tukakaa kikao cha mgao, tuchukue ngapi na Mungu achukue ngapi. Mimi nikasema ni nusu kwa nusu. Vincent akasema hapana, Mungu achukue asilimia 55 ya mauzo, si tuchukue asilimia 45. Akasema sawa. Sasa tutabishana na watoto. Sasa nitaonekana mimi sio wa kiroho. Sawa, Mungu akatusaidia tukaiuza ile nyumba. Tulipoiuza ile nyumba tukampa Mungu fungu lake, siwaambii ni shilingi ngapi. Tukampa Mungu fungu lake, lilitosha kulipa ile milioni 23 yote. Nilimwambia mtoto wangu apige, piga kila anayetudai simu. Tukampigia simu, tukalipa na Mungu, na ikabaki fedha ambayo ikatusaidia kuboresha maeneo ya ofisi na vyoo na madarasa ya watoto. Ni wahusika. Wakati mimi najenga ile nyumba, mtoto wangu wa tatu Neema hajazaliwa, amezaliwa mwaka 89. Ile nyumba nilijenga mwaka 87, hajazaliwa, lakini wakati wa kuiuza lazima ahusike. Na tunasema kwamba hii ni mali ya Mungu, kwa hamwezi kuwadharau, kwa sababu na wao Wana sehemu yao kwenye hilo kanisa, wana sehemu kuna vitu wametoa. Inawezekana ukawa hujamuona hapa kanisani anachofanya, lakini nataka nikwambie kwa kule tu mchungaji kufanikisha maono yake na watoto wake wanahusika. Kesho.